Cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28, liko neno la Bwana hapo, nalo linasema ya kuwa njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Somo la leo linasema mahali pa kukimbilia. Mahali pa kufanyeje? Pa kukimbilia. Unajua, kuna nyakati tumejaribu kutatua changamoto zetu, kutatua matatizo yetu, kutatua shida zetu. Yumkini kuna changamoto fulani unaipitia katika maisha, umetumia kila mbinu, umetumia kila mpango, umetumia kila namna kujiondoa katika tatizo fulani, lakini inashindikana. Marafiki zangu, kuna mahala pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kuna mtu mmoja anaweza akasema, mbona hili fungu tumekuwa tukilisikia tangu zamani, tumekuwa waumini wa muda mrefu tunalisikia. Ndio unasikia, yumkini hauelewi. Bwana anaposema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anamaanisha na kumaanisha kwake ni kwamba sio wenye mizigo tu, yeye anajitambulisha, mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho. Haleluya! Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Maana yake ni kwamba mwenye kuanzisha na mwenye kumaliza. Haijalishi kuna changamoto fulani kwako imekuwa ni kama jambo ambalo unaliona halitaisha. Kuna jaribu unalipitia, kuna msukosuko fulani unaopitia, kuna changamoto fulani unaipitia, kwako imekuwa ni kama shida isiyokuwa na suluhisho. Nyakati zingine tumejitahidi sana kumwambia Bwana amalize matatizo yetu. Kuna nyakati matatizo hayataisha, lakini tutakapomwelewa, kuna nyakati tatizo utaliona kwako haliondoki, lakini Mungu akakupatia amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi itakufaidia nini mimi na wewe tukawa na fedha, tukawa na mali, tukawa na majumba, tukawa na magari, tukawa na mifugo, tukawa na mashamba, tukawa na kila kitu, tukamiliki vingi, halafu tukakosa amani? Kuna faida yoyote? Bwana ameahidi na kusema, kama wanadamu tunaoishi katika dunia iliyojaa dhoruba, katika dunia iliyojaa changamoto, katika dunia iliyojaa maumivu, dunia isiyo na haki, dunia iliyojaa watesaji wa kila aina, ulimwengu uliogeuka kuwa wa maswali, ulimwengu ambao hata leo watu wanapambana kutafuta haki zao, watu wanapambana kuleta amani kwenye familia zao, amani haionekani. Amani pekee na iliyo bora, kama unatamani kukutana nayo, hautaipata kwa hakimu, hautaipata kwa mwenyekiti wa mtaa, hautaipata kwa mhubiri, utaipata katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni nini? Neno la Bwana ni hili ambalo unapolisoma unakutana sura ya Yesu katika maandiko yake. Maana kama wakati wote utajijengea tabia, utajijengea mtazamo wa kumsikiliza Mungu katika maandiko matakatifu, ndipo katika jaribu ambalo nimekuwa nikilipitia, ndipo katika jaribu ambalo umekuwa ukilipitia, utakutana na wito wa Mungu ukikuita na kukwambia, mwanangu, katika yote uliopambana kufanya yawe sawa na hayajawa sawa, njia pekee na suluhisho pekee ni kuja kwangu, niliye njia ya kweli, na mimi ndiye njia pekee na mahala pa kukimbilia. Kuna watu imefika sehemu wakapoteza matumaini, Wakapoteza furaha, wakapoteza amani, mashaka yakachukua nafasi kubwa. Ni kwa sababu gani? Yumkini kuna ugonjwa unamtesa. Alipoenda kwa daktari akaambiwa una muda fulani tu wa kuishi hapa ulimwenguni. Yule mtu akapoteza amani, yule mtu akapoteza matumaini. Yumkini kuna mtu mmoja anapitia changamoto fulani, ametengwa na familia, ametengwa na ndugu, ametengwa na jamii, ametengwa na marafiki. Wale aliokuwa anawaona kwake ni wa thamani, wale aliokuwa akiwatazama anawaona ana thamani kwao, thamani ile haionekani tena. Unajikuta unapitia hali na kipindi ambacho kinakupotezea matumaini na amani. Wito wa Mungu ni huu: kuna mahala pa kukimbilia, na mahali hapo ni kwa Yesu pekee. Yeye aliyeweza kubaki na mwanamke kahaba aliyeshutumiwa katika uzinzi, wakamshitaki kwake. Kisha Yesu akasema, hawa ndio washitaki wako. Akaanza kuandika chini, kila mmoja aliyetazama, kila mmoja aliyetazama kile Yesu alichokuwa anakiandika chini, waliondoka. Baadaye Yesu akamuuliza, wako wapi washitaki wako? Yule mwanamke anageuka kuangalia washitaki wake, hawaoni. Yesu akamwambia, nenda zako, hata mimi sikuhukumu kwa lolote. Ni nini sasa hiki kinachotuambia siku ya leo? Marafiki zangu, sayari hii na pepo zake zinazovuma zikituandama na kutupotezea amani, zikituandama na kutupotezea matumaini, acha vyote, kosa vyote, lakini usikose amani ya moyo inayokufungamanisha na upendo wa Kristo. Hiyo ndiyo maana halisi Yesu anayotamani kuiona. Wakati ule watu watakaposema ndio sina chakula, wakati ule watu watakaposema ndio sina kazi, ndio sina fedha, ndio sina mali, ndio nimefiwa, ni mjane, ndio ni mgane, ndio nina ugonjwa, lakini licha ya kwamba na ugonjwa, nimetengwa, nimeachwa na marafiki, nina mahali pa kukimbilia, si pengine kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yako, changamoto yako, mzigo wako, msiba wako, hakuna mahala pengine pa kupeleka. Mahala pa kukimbilia pekee ni kwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12 aliposikia habari za nani? Habari za nani? Akasema nitakwenda. Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake nitakwenda, maana alijiambia nikigusa vazi lake nitafanyaje? Aliposikia. Kwa nini wewe jioni ya leo, mimi na wewe tunaposikia habari hizi tusifanye haraka kukimbilia kwake? Ahadi ya Yesu ni hii: yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Mungu anisaidie, Yesu akusaidie. Mimi na wewe tunapomtazama na kumjifunza katika maisha yetu, tukifanye kuwa ni kituo cha kukimbilia. Mungu alibariki neno hili katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Simama mahala ulipo tupate kuomba.